Katika jitihada za kuimarisha shughuli za usagaji wa majani chai katika kiwanda cha Rukiri, kaunti ya Embu, wasimamizi wameanza kuweka mashine ya kisasa ili kuimarisha shughuli za kiwanda hicho. Kiwanda hicho kitakuwa cha kwanza kuweka mashine ya aina hiyo katika kaunti ya Embu na kujiunga na viwanda vingine 11 vilivyo na mashine hizo humu nchini, huku shirika la ustawi wa majani chai nchini KTDA likihimiza wasimamizi wengine wa viwanda kufuata mkondo huo.
Together with the help of the government, we are going to install one line at first, accompanied by two automatic withering machines. This line will cost around, together with the automatic withering, it will cost around 300 million.
Mwenyekiti wa kiwanda cha Rukiri Joseph Ranjau alisema mashine zingine zitachukua muda wa miezi 6 kuwasili kutoka ng'ambo, huku akiashiria kuwa mashine hiyo mpya itaanza kufanya kazi kuanzia mwezi Aprili mwaka ujao. Ranjau akiongeza kuwa ushirikiano na usimamizi wa shirika la KTDA watatafuta mfadhili wa kuwasaidia na fedha na pia muda wa kama miaka 3 hivi wa kulipa mkopo wao.
Together with the KTDA Management Services, we are looking for a financier who will give us a moratorium and a grace period of about 2 to 3 years. That means the machines will start repaying themselves. So the cost from the farmers, it will be minimal. But the farmers must also realize that for any development, they have also to have some input. Orthodox teas, as we stand now, 1 kilo is going for between $5 and $6, while the traditional teas, CTC, we are selling at 2.8 to $3.
Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa majani chai Samson Kamunya alisema tayari wamezindua mfumo mpya wa kiteknolojia wa kuzalisha majani chai ya viwango vya juu ili kuwanufaisha wakulima.
What we're doing is to ensure that we roll out technologies and innovations that will inject many more specialties to the extent between the next 5 to 10 years.
Taasisi hiyo imetangaza kwamba shirika la chakula duniani FAO linahimiza wakulima kubadilisha mbinu za uzalishaji wa majani chai kuambatana na mabadiliko ya tabia nchi. Fredrick Wambua, Undugu TV.